Tunahitaji kujifunza. Ni kitu gani tunajifunza juu ya uongozi uliopita? Ninauliza, kama tunapaswa kujifunza kwa waliotutangulia, ni nini tunachojifunza kwa uongozi uliopita?
Nitakujibu mheshimiwa diwani.
Tunapaswa kujifunza kwa waliotutangulia ambao ni wazazi wenye maarifa, na basi wanapotenda matendo ya kutupotosha, na basi wanapotosha kizazi kinachokuja. Kama leo hii mimi nisingesimama kuitetea haki ya daraja mbili, ni nani angesimama?
Hakuna.
Ni nani angesema ukweli?
Hakuna.
Ukweli mimi nitausema kwa sababu namuamini Mwenyezi Mungu na simuogopi yoyote. Kama yuko ambaye anaweza kupambana na Mungu, na basi ajitekenye. Jamhuri oye! Kata yetu imezungukwa na imejaa wananchi wenye maarifa makubwa sana. Nikihitaji kuthibitisha neno hili, ni tunaweza tukaangalia awamu ya vyama vilivyowahi kutawala kata hii ya daraja mbili. Kata yetu imetawaliwa na chama zaidi ya kimoja. Jambo hili linathibitisha kwamba kata hii imejaa wananchi wenye uelewa, wananchi wenye maarifa, wananchi wenye maamuzi. Kata hii imeanza kutawaliwa na chama chetu cha Mapinduzi, ikafuata chama cha TLP, ikafuata chama cha Chadema, na sasa niombe ridhaa hii, kata hii iwe mikononi mwangu Collins Stanley wa chama cha National League for Democracy. Jamhuri oye! Jamhuri safi! Kwa kuwa ninasimamia ukweli na ninatangaza na kutanguliza neno la Mwenyezi Mungu, basi siwezi kuusema uongo huku nikiwa natanguliza neno la Mungu. Nitakuwa nimefanya utani usio sahihi. Kata hii nitakapoipata, ama tuseme tumeshachukua, tumeichukua, tulinde kura zetu. Tumesikia kuna janja nyingi sana. Sasa raundi hii atakayefanya ujanja ajue anamhujumu Mwenyezi Mungu, na huyo mjanja anataka kumhujumu Mwenyezi Mungu kwa kupewa 10,000, kwa kupewa 50,000, kwa kupewa 200,000, kukataa shauri la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atashughulika naye. Jamhuri oye! Na uhakika watu walipo mioyo yao inatetema, ila ukweli lazima tutausema. Nina furaha kwa sababu wote mnaniitikia na mna mwitikio halali. Oye! I say, diwani sio bosi, diwani ni mtumwa wa wananchi. Diwani anapaswa kuwatumikia wananchi, anapaswa kukimbia kama punda. Nikitoa mfano halisi, rais kwenye nchi anapopita na msafara, wananchi wote tunampisha aelekee kwenye msafara wake. Haimaanishi tunamuogopa, haimaanishi kitendo kile tumejishusha wenyewe, ila tunampa nafasi mtumwa wetu kuharakisha safari zake, Kuelekea tulipompa majukumu. Kiongozi yoyote ni mtumwa wa wananchi, sio kiongozi wala sio bosi. Nami ninaomba ridhaa hii nikawe mtumwa, nikawatumikie ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, wadogo zangu na kila mwananchi aliyokata hii.
Nakaa mbele kama tai, wacha nikose.
Nitakuwa mtumwa wenu kila hatua. Mimi ni kijana ambaye nina ujamaa na watu na kuishi na watu kwa usawa. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo? Nikisikia njaa nitakula kwa mama Idarusi pale. Ninapotaka kupika chakula nitanunua vitu kwa mzee wangu Jerumani pale.
Ndo mzee.
Ninapohitaji kutibiwa nitafika Kigongoni pale.
Ndo nyumbani.
Ninapohitaji kufanya chochote ninahusika na biashara zote zilizo hapa.
Hapa hiyo iko wazi baba.
Ninapohitaji kurepea kinyumba changu pale chini ninachukua simenti zangu kwa mzee Charema pale. Ukweli uongo?
Umemuungisha.
Na ninapita na toroli mwenyewe.
Iko wazi.
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi ili tutambue ni kiongozi gani tunayehitaji kumsimamisha mbele tunapokwenda kufanya ushabiki katika vyama, kumteua kiongozi, na basi ijulikane kiongozi yule apimwe, yuko social na watu,
Hapana.
anashirikiana na watu.
Hapana.
Kuna watu nasikia wanasema mpe uongozi mwenye fedha. Kuna fedha za mtu zimewahi kumsaidia mtu hapa?
Hapana.
Tunapambana na maisha yetu, hakuna anayetusaidia chochote.
Ni kweli.
Ila leo hii Mwenyezi Mungu ameamua kunituma mimi nije nisimame mbele yenu kuitafuta haki ya daraja mbili iliyopotea.
Amina. Na iwe hivyo Mungu.
Katika mzunguko wa uchaguzi kuna stori za chini nilikuwa nasikia kwamba kuna watu wanakusanya kadi za watu za kura, kuna mahali wanapeleka.
Wakale nyumbu baba.
Kwa nini wanafedheka?
Ela.
Kwa nini wanateseka?
Ela.
Kwa nini wanataka kutunyang'anya haki zetu kwa nguvu?
Ela.
Kiongozi wa kweli anayechaguliwa na kura za wananchi ni kiongozi dhahiri atakayeweza kutenda matakwa ya wananchi.
Amina.
Kiongozi anayehitaji madaraka kwa mbinu tofauti tofauti anazotumia, matokeo yake mbinu zile zikamfanikisha kuupata uongozi, hawezi kuwa na uchungu na wananchi.
Ni kweli ameshiba.
Kwa sababu atakapokupa fedha wewe umpigie kura ili uiangamize familia yako,
Wala hatajua mwenye njaa.
Ni nini utakachokuja kumuuliza wala kumshauri chochote wakati alikununua?
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli.
Niwaombe mama zetu, baba zangu, na uhakika mna maarifa makubwa sana, na basi tukaitetee kata yetu ya daraja mbili.
Sana. Mpaka leo lami haijaja. Iko hivyo.
Unajua, najiuliza swali. Je, kiongozi wa chama chochote anayeteuliwa hana wazee wanaomshauri anapokuwa madarakani?
Wako.
Kuna wazee wapo na ni wazee wangu na ninawaheshimu sana. Nina uhakika wana hekima kubwa sana, na basi hawamwezi kumwacha kiongozi akaharibu uongozi. Kwa kuwa na wajua wao wana hekima na maarifa, wakishindwa kumshauri kiongozi anayekuwa madarakani na kumwacha akakiuka sheria na kutenda matakwa ya wananchi kwa muda wote, Na basi kiongozi huo ama kiongozi huyo
Wewe heshimu hiyo serikali wewe.
na basi kiongozi huyo kama anayewashauri, na mimi kwa macho yangu nina ushahidi, wazee wangu wana akili sana na maarifa. Kama uongozi umekuwa madarakani na hakuna anayesema, na basi kiongozi huyo atakuwa ni mkaidi, kwa sababu kiongozi atakayechaguliwa kwa ajili ya kuyatenda matakwa ya wananchi, anapokwenda kufanya vibaya, na basi anachafua na timu nzima. Kiongozi yule anapotenda mabaya, na basi anachafua chama kizima. Niombe ridhaa kwa wakati huu. Mimi ninasimamia Ligi ya Taifa ya Demokrasia. Kwa maana hiyo hakuna makundi hapa. Ukombozi huu ni wa wananchi wote na vyama vyote, iwe nani iwe nani. Tunapaswa kuchagua kiongozi aliye mtiifu juu ya wananchi wote. Amen.
Amina. Akipata ameenda.
Jamhuri oye! Jamhuri safi! Madaraka sio sehemu ya kiongozi yoyote kufika na kujipatia fedha kwa ajili ya familia yake.
Iko hivyo baba.
Madaraka ni pale ambapo kiongozi ameamua kujitoa, kuacha shughuli zake, kuacha kazi zake, kupunguza uangalizi wa familia yake ili kuwatumikia wananchi. Mimi nimekubali kuacha shughuli zangu, kuacha mambo yangu, kuhangaika na vizuri vya dunia. Nimeamua kuitafuta haki ya ndugu zangu.
Ushukuru hujapelekwa jela. Hivyo tu.
Siku hii ya leo kuna watu walikuwa wanaitamani sana,
Amina.
na kuna watu walijaribu kuzuia isiwezekane.
Haiwezekani, uongo kabisa.
Tumemwaibisha shetani
Amina. Na msalaba unatangulia.
tena kwa kishindo.
Nene baba.
Nina uchungu na kata yangu ya Daraja Mbili sana.
Amina.
Kata hii tukiipeleleza taratibu, wakati mimi nikitaka kusema kwa nguvu, na basi nyie mnaweza kunisaidia akilini mwenu. Kuna wakati tunapaswa kuongea kwa mafumbo.
Baba.
Natoa za kwangu, unachanganya na zako.
Iko wazi baba.
Kwa nini kata yetu inafanyiwa maendeleo na wananchi binafsi?
Ela.
Kwani hakuna uongozi?
Njaa. Ndio inaeta.
Kwani hakuna uongozi? Uongozi haupo, upo. Na basi niwaambie, kwa kuwa kata yetu haijakuwa inafanyiwa chochote kwa muda mrefu, tumefanyiwa uongozi bosheni, uongozi haukuwapo. Uongozi haukuwapo. Na usalama?
Ni bomu.
Kwa nini kidaraja kile hakina usalama? Na ni kidaraja cha kuingiza wagonjwa kwenye hospitali. Kaka yangu mkubwa anayeishi mazingira yale, ningependa nihifadhi jina lake, ametusaidia kwa nafasi yake, apewe shukrani zake.
Rusha gambo.
Wakati huu hatupaswi kufumbia macho tena.
Ndio baba.
Ambulance inapokuwa na haraka mazingira yale kumuingiza mgonjwa hospitali, inaweza kutokea ajali tena.
Tena mbaya.
Sasa ni nini tunachokisaidia? Kwani uongozi hawana uchungu jamani? Hawaoni mama zetu mnapopambana kuwalinda watoto?
Wanaenda huko Marekani.
Kwa nini mzazi amlinde mtoto kwa nafasi kubwa mpaka akue, aje kuanguka kwenye kile kidaraja apate ajali? Kwa nini? Kwa sababu tunadharaulika. Inasemekanika kwamba akishakuwa kiongozi na basi yuko na mambo yake, na basi kama angekuwa hayuko na mambo yake kiongozi yoyote, naongelea awamu zote, kuanzia muda mrefu nchi imepata uhuru juu ya kata hii. Siongei hapa kidogo jamani. We, leo hii waliotutangulia kwenye kata yetu wakifufuka hawawezi kupotea mji, kwa sababu kata iko vile vile, kata iko vile vile. Ukweli uongo? Na kweli tatuweka huru. Unapotoka nyumbani kuelekea ofisini, baba unajitambua, mama unajitambua. Mtoto wako mdogo akikuomba pipi unapotoka kazini, usiache kumletea. Unaporudi kazini uko bize sana, ukirudi bila ile pipi, mtoto wako mdogo anakuchukia. Na ni mtoto mdogo sana aliomba pipi tu asubuhi, ni pipi uje nayo jioni, na pipi hiyo ni 200. Ila ukirudi mtoto hawezi kusahau, atakukumbusha na kuchoka kwako, atakukumbusha na stresi zako za ofisini, atakukumbusha na matatizo yote uliyokutana nayo. Ila ukirudi atakupokea, atakwambia baba shikamoo. Utamwambia marahaba, vipi? Safi, pole na kazi, asante mwanangu. Wakati unataka kuondoka atasema pipi iko wapi? Ukijifanya huelewi, mtoto yule anakuchukia na huenda siku za mbele asiweze kurudia tena kukuomba hiyo pipi. Sasa nauliza, vipi mtu mzima akihaidiwa jambo la msingi lisipotimizwa anajisikiaje?
Vibaya, umedharaulika.
Mtu mzima anapoahidiwa kitu na kisipotimizwa ni aibu, aibu kubwa sana. Uongo ulioendelea sio wa masaa 12. Uongo ulioendelea sio wa siku moja. Uongo ulioendelea sio wa wiki moja. Uongo ulioendelea sio wa mwezi mmoja. Uongo ulioendelea sio wa mwaka mmoja. Uongo ulioendelea sio awamu ya kwanza. Uongo ulioendelea ni wa muda mrefu sana. Na basi niombe ridhaa hii juu ya wananchi wote. Mkutano huu siuiti mkutano wa chama. Mkutano huu nauita mkutano wa wana mapinduzi halisi. Vyama vyote kwa wakati huu tunapaswa kufikiria kwa maarifa makubwa sana kuweza kumchagua kiongozi tunayeweza kumtuma, kiongozi atakayeweza kutumika kweli, sio ushabiki. Leo niseme na wewe ndugu wa chama fulani fulani na fulani, viongozi wanaposimama mbele kuchuana, hatusimami kama chama fulani wala chama fulani. Leo ni wafungue vichwa.
Viongozi tunaposimama tumepatiwa tiketi. Ni kama tiketi unayoingilia pale Nane Nane, ni kama tiketi unayoingilia kilabuni, ni kama tiketi unayoingilia popote, naita tiketi. Tiketi hii itawasimamisha machampion. Mimi wagombea na waita machampion. Kwa maana hiyo machampion hao wanaposimama kwenye ulingo kama huu, sisi tunapaswa kusikiliza hoja zao na sera zao, tuweze kuchambua kiongozi tutakayemtuma na atakaye kutusikiliza. Amen. Takbir! Takbir! Allah ametujalia.
Amina.
Allah ametujalia mema ya nchi. Na mema haya ya nchi tunakwenda kugawana mmoja baada ya mwingine.
Amina.
Hakuna mfalme, hakuna mkuu wa kikundi fulani, hakuna.
Hakunaga. Hakunaga.
Wananchi ndio wenye nguvu ya kumleta kiongozi anayehitajika, sio chama fulani. Amen.
Amina.
Takbir!
Amen.
Takbir! Wananchi ndio wenye nguvu ya kumchagua kiongozi na kumketisha kwenye kiti, wakiwa wananchi wote wameamua na kuhamua kwamba mtu yule tunaweza tukamtuma na atatutendea sisi tunayoyahitaji.
Amina baba.
Ninapokwenda kusimama hapa nimepata tiketi tu, sio mtu wa chama fulani. Mimi nasema ni kijana wa vyama vyote. Mimi ni kijana wa wananchi wote.
Amina.
Kiongozi wa kweli hawezi kubagua watu.
Pita waibishe.
Kiongozi wa kweli anaishi na mtu yoyote. Kuna za chini chini nilikuwa nasikia wanasema kwamba yule kijana kuna muda yuko na wauni. Sasa nisimame na nani kama hawa sio wananchi, ni wanyama?
Na ni rika lako. Na ni rika lako.
Kwani vijana wana shida gani?
Hawana shida.
Vijana mna shida?
Hakuna.
Bora sisi tunawapenda wazazi wetu. Kwa nini baadhi ya wazazi wetu watuletee hujuma? Kwa nini?
Wauni wa
Kwa nini? Ninapokwenda kusimama, ninapokwenda kupita, wanasema yule kijana anasimama na wahuni wahuni.
kizazi chetu bana. Yeye anazaa malaika.
Ni useme ukweli, vijana wenzangu ni vijana ambao nimecheza nao kuanzia tukiwa mdogo ikinaoko. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa leo hii kwa sababu nimepata hivyo vicheti vya huko, eti nijifanye nabagua mtu kwamba siko naye, wakati ninapoanguka hawa ndo wakuniinua. Ukweli uongo? Ninapoanguka wazazi wangu nyewe ndo wakuniinua. Ukweli uongo? Kwa nini kiongozi ambague mtu?
Ana hela au elewi?
Kiongozi wa kweli hawezi kumbagua mtu. Vijana hawa ni rafiki zangu, ni ndugu zangu. Ninapopata ridhaa, ninasema kwamba vijana hawa hawapaswi kukimbizwa na bunduki.
Namwogopa.
Vijana hawa hawapaswi kukimbizwa na polisi wala kukamatwa kamatwa. Kwani tunapokwenda kufanya hivyo tunakwenda kuangamiza uzao wetu. Kweli uongo? Kwani wamama hawa sio watoto wenu?
Watoto wetu
Kwa nini baadhi ya wamama walete hujuma na kunyoshea kidole watoto wengine wakati wote ni watoto?
Hawataki wabeba kwenye aria, walibeba kwenye aria.
Ninaomba simame mzazi mmoja anitolee jambazi hapa.
Hakunaga, tunazaa watoto.
Ninaomba kama mtu yoyote hajawahi kuzaa au ana kizazi, na basi amuite mtoto wa mwenzake jambazi.
Akome.
Sisi kama vijana tumenyimwa haki zetu. Ndio maana leo hii nimesimama kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia Taifa kuitafuta haki iliyopotea. Allah akatujalie mema, na mema ya nchi ni ya kila mtu, mema sio ya watu wachache. Nimesema fedha zile Za mikopo ya maendeleo ambazo hawapatiwi watu wao wenye biashara zinazoonekana, sasa tunakwenda kuzipata. Ila mtanisamee jambo moja, fedha zile za maendeleo zitakwenda kuanza na wale wenye biashara zinazoonekana. Jamhuri oye! Jamhuri safi! Na basi kuanzia sasa hivi nenda nyumbani, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, katambue biashara yako. Hichi kipindi cha uchaguzi, anzisha biashara yako, kwa sababu tarehe 29 tunakwenda kukamilisha tulichokihitaji. Jamhuri oye! Kwa sababu fedha hizo zimekuwa zikigaiwa kwa vikundi vichache tusivyovitambua. Kwani nyie mnatambua vikundi vinavyoenda kuchukua fedha za maendeleo ya mikopo? Mnajua? Na mhitaji mtu mmoja na kikundi chake huwa ambaye anapewa fedha hizo za maendeleo asogea hapa atupe ushirikiano, atuambie mimi napewaga. Yupo hayupo? Na basi kama hakuna aliyopewa fedha hizo za maendeleo, na sisi ndio wenye kata hii ya Daraja Mbili, ni nani waliopewa fedha hizo za kwetu? Kwa sababu nilifuatilia kusema kwamba kuna fedha ambazo huwa zinatolewa. Fedha hizo kuna vikundi ambavyo huwa wanakamilishiwa na wanafanya maendeleo ndani ya kata hii. Nikasema sawa kama kuna majina, ila kila ninapopita wote wenye uchungu, vijana wanaojishughulisha na ujasiriamali hawapati fedha hizo. Kweli si kweli? Ninakwenda kufuta vikundi vyote vya vivuli vya uongo za wanaochukua fedha hizo. Tunakwenda kukataa kwa jina la Yesu. Vikundi vivuli tunakwenda kuvikataa mwaka huu. Kweli si kweli? Tunataka maendeleo bwana, tumechoka uongo uongo, tumechoka. Tumechoka. Inafika hatua watu wote wana maarifa na akili, lakini mpaka wazee wenye maarifa na akili wanaonekana wajinga kwa sababu wa mtu mmoja. Kweli si kweli? Kweli si kweli?